Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Karibu tena katika mwendelezo wa madarasa yetu. Yes, leo nataka niwaonyeshe hizi solar panel zilivyoweza kuwasha pampu ya horsepower 1.5. Sawa, yani eneo lote hili lina kisima cha urefu wa mita 140. Sawa. Na hapa kilio kikubwa kilikuwa ni maji, lakini nilifanya hii kazi ya kuunga hizi sola unazoziona hapa. Sola hizi ziko 8 za watts 300 na pampu yetu ilikuwa na volti 196. Kwa hiyo maana yake tuliunga solar series zote ili tuwashe pampu. Nikisema series maana yake positive na negative, negative na positive, alafu ya mwisho inabaki positive na negative ambayo inaenda kushuka chini kwenye control box. Hapa kama unavyoona hii ni pampu ya horsepower 1.5 baada ya kuifanyia connection, yani waya ambao umetoka hapo umeenda moja kwa moja kwenye control box. Kwenye control box ilipokea umeme kutoka katika solar panel 8 ambazo zote niliunga series. Mwanafunzi wangu, kama hauwezi kuunga series, fuatilia baadhi ya video zote utaweza. Lakini wewe ambaye unatafuta solution katika shamba lako, umekosa maji, basi wewe nipigie simu katika namba zangu hizo hapo chini niweze kuja kukufanyia kazi. Yani utapata maji pasipo kuwa na umeme, yani solar panel na pampu ya solar utaweza kuvuta maji kwa uhakika kabisa. Hili shamba lilikuwa lina eka 10, lakini mpaka sasa hivi wanalima vizuri kabisa kwa sababu maji yapo ya kutosha, hawategemei mvua. Popote utakapokuwepo, haijalishi huko Rwanda, Malawi, Zambia, unaweza ukapata huduma yangu wakati wowote. Solar panel ndiye mkombozi wa wakulima wote. Ndugu zanguni, mzee huyu hakuamini kama maji yatatoka, lakini sasa hivi maji yanatoka ya kutosha kabisa. Gharama yake ni rahisi kweli kweli. Kwa hiyo nipigie simu hata kama unahitaji kuchimbiwa kisima cha mkono. Milioni 1.5 tu utaweza kupata kisima chako cha mkono. Sawa, milioni 1 kwa milioni 1.5 tu.
Mimi nataka nitoke.
Sawa eh? Solar panel kama unaziona zile pale juu zilikaa huku 4 na upande wa kule nyuma zilikaa 4. Sawa. Na kisima chako kitakuwa na uhitaji wa pampu inategemea na urefu wa maji yalipokuwa. Kwa hiyo kama unataka kuchimba kisima chochote cha mashine, cha mkono, unaweza ukanipigia simu wakati wowote nikakufanyia kazi kwa uhakika. Asante sana, nipigie simu namba zangu hizo hapo.